Sheikh Nuruddin Kishk, tafadhal mashkuran wa maajura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa mujibu wa ratiba, sasa ni zamu yangu. Namwomba Allah aniwafikishe kwa hili na aniruzuku ikhlas mimi pamoja na nyinyi nyote. Anwani ambayo ilipendekezwa kwangu, islahul mujtama janib alibada, lakini mimi kidogo nimeirekebisha au nimeibadilisha kwa kutafuta lengo husika. Namna gani tunaweza tukaibadilisha, tukaisaidia jamii yetu kupitia katika ibada. Ahdaf alibada kathira jiddan. Malengo ya ibada, ndugu zangu, tufahamu ya kuwa ni mengi sana. Miongoni mwa malengo ya ibada ni kutafuta dhikrullah, kumtaja kwa wingi Allah, wa shukrullah, na kumshukuru Allah, wa ta'dhimullah, na kumtukuza Allah, linaili ridha Allah, kwa ajili ya kupata radhi za Allah jalla fi ulah. Lakini lengo lengine katika malengo ya ibada ni kumlea Muislamu katika maadili yaliyo mema. Walidhalika fi hadha al-yawm al-mubarak wa fi hadha al-markaz al-mubarak insha Allah, markaz al-Hanafiyyah as-Samha, سنعيش مع الارتباطات بين الأخلاق والعبادات. Mafungamano yaliyopo baina ya ibada na tabia njema. Idha taamalna fi jamii alibadat, tukifanya taammul, mazingatio juu ya ibada zote katika Uislamu, najid anna al-ahdaf au ahdaf al-ibadat hiya kaifa nuslihu al-mujtama' hatta yasira al-mujtama'u, yani tutagundua tukifuatilia ibada zote katika Uislamu, takriban tutagundua kila ibada target yake, malengo yake, ahdafu zake ni namna gani tunaweza tukawalea mujtama yetu katika maadili yaliyo mema. Tuchukue mimi na nyinyi zile nguzo tano katika Uislamu, hasa kuanzia nguzo ya pili mpaka ya mwisho. As-salah, salah. Mal ghaya min as-salah?
Nini malengo ya sala ndugu zangu? Hal alghayatu min as-salati hiya alharaka faqat? Aljawabu la. Je, malengo ya sala ni vile mtu unavyoinama na kuinuka ndio lengo la ibada? Hapana. Ndio lengo la sala? Jawabu hapana. Lengo la ibada la sala kumwabudia Allah, kuwa tayari kutekeleza agizo la Allah, ule utayari wa wewe kupokea maagizo yake na ukayafanya na ukayatenda na ukaswali kwa siku mara tano. Lakin as-salatu jamia ni kulliya min kulliyati al-akhlaq. Sala ni university ya tabia njema. Nini maana ya sala? Sala kilugha ni dua jamani, eh? Mtu anaweza kukwambia nifanyie sala, maana yake nifanyie dua. Allah hilo analithibitisha katika sura ya 9 At-Tauba pale aliposema wasalli alaihim inna salataka sakanun lahum. Salli alaihim ayud'u lahum, na waombee dua ewe Muhammad. Inna salataka ay inna duaaka, kwani hakika ya sala zako bimaana ya dua zako kwao wao ni utulivu. Kwa hiyo sala kilugha ni dua, kisheria ni aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbiri mukhtatamatun bitaslim, ni kauli maalumu na vitendo maalum vinavyoanza kwa takbira na vinavyomalizika kwa taslima. Tukienda katika Suratul Ankabut tutagundua ya kuwa miongoni mwa malengo na ahdaf ya salah ni kukufanya wewe kuishi katika maadili yaliyo mema. Allah anasema utlu ma uhiya ilayka minal kitab wa aqimis salah inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Utlu ma uhiya ilayka minal kitab, soma yale ulioletewa wahyi katika kitabu. Wa aqimis salah, nasimamisha salah. Alkhitabu huna muwajjahun ila alhabib, maneno haya anakusudiwa kipenzi chetu Mtume Muhammad, anaambiwa asome wahyi aliyoletewa katika kitabu, katika Quran, na asimamishe sala. Kisha Allah akasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya sala ikiswaliwa vilivyo humzuia, humkataza mswaliji yule na maovu mbalimbali na machafu mbalimbali. Sala hurekebisha tabia. Sala ni tarbia, ni malezi bora. Sala humtoa msaliji katika maeneo mabaya na kumleta katika maeneo mazuri. Walidhalika Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, imethibiti kwake akisema ya kuwa man lam tanhahu salatuhu anil fahshai wal munkar fala salata lahu, yule ambaye sala zake hazina uwezo wa kumkataza na maovu na machafu, basi huyo hana sala. Naam, alirtibatat baina alakhlaqi walibadat, mafungamano yaliyopo baina ya tabia njema na ibada. Ndugu zangu, Tukija katika siyam, as-siyam wasiyamu lughatan huwa al-imsak, wa ha huwa shahru as-siyam ma baqiya minhu illa shahran. As'alu Allah al-aliy al-azim an yuballighana Ramadan. Mwezi wa Ramadhani tayari imekwisha wadia na imesalia miezi miwili. Allah atupe umri mrefu wenye kheri na baraka, aturuzuku kuweza kuidiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Funga kilugha wanasema wanawachuoni ni al-imsak, ni kujizuia na chochote. Hata ukijizuia kuongea kutwa nzima tutasema umefunga, lakini umefunga kilugha, hujafunga kisheria. Walidhalika Bibi Maryam alayha salam katika suratu Maryam Allah anamwambia fa imma tarayinna min albashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawma. Utakapokutana na mtu yoyote akakuuliza kuhusiana na mtoto uliyembeba nyuma ya mgongo wako, usimjibu, bali waambie hakika yangu leo mimi nimeamua, nimeweka nidhiri kwa Rahmani ya kujizuia na kuongea. ما الدليل على أن نوع الصيام هنا في هذه الآية الكريمة هو الإمساك عن الكلام؟ قال تعالى: فلن أكلم اليوم إنسيا. Leo mimi nimefunga, funga yangu ni kwamba sitoongea na mtu yoyote. Kwa hiyo funga kilugha ni kujizuia na kitu chochote, na kisheria ni al-imsak an jamii al-muftirat fi nahari ramadana biniyati at-taqarrubi ila Allah jalla fi ulah, ni kujizuia na vyote vinavyobatilisha funga mchana kutwa wa Ramadhan kwa lengo la kujikurubisha kwa Allah jalla fi ulah. Funga nayo ndugu zangu ni ibada inayomlea muhusika katika tabia zilizo njema. Imekuja katika Sunan ya al-Imam At-Tirmidhi kwa nambari 2363, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala as-siyamu junnah. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema funga ni kinga. Kisha akasema fa idha kana ahadukum saima, wa fi riwaya fa idha kana sawmu yawmi ahadikum, ikiwa ni funga, ni siku ya funga ya mmoja wenu, fala yarfuth. Nini maana ya fala yarfuth? Sheikh Bahero, nini maana ya fala yarfuth? Sheikh Yusuf, Kiswahili pengine tunatofautiana sisi na nyinyi. Asizungumze maneno machafu. Ikiwa mmoja wenu amefunga asizungumze maneno machafu, wala yafsuq, na asilete vitendo vichafu. Wa in sabahu ahadun au qatalahu au shatama, na ikiwa mmoja wenu amefunga mtu akamtukana au akataka kupigana naye au akataka kumtusi, amrejeshee matusi yake? La. Apigane naye? La. Nipe nikupe? La. Jawabu nini? Falyaqul inni saim, inni saim, amjibu amwambie hakika yangu mimi nimefunga, hakika yangu mimi nimefunga. Nini maana yake? In dalla ala shay, hadha in dalla ala shay Inma yadullu ala anna hunaka irtibatan qawiyan jiddan baina as-siyami wa al-akhlaq. Hadithi hii ikijulisha kitu, inatujulisha ya kuwa kuna mafungamano makubwa sana baina ya ibada ya funga na nini, ndugu zangu, na tabia njema. Ibada zote katika Uislamu zimeletwa kwanza kwa malengo ya utayari, kuwa na utayari wa kutekeleza agizo na maamrisho ya Allah na kuswali kama alivyoamrisha na kufunga kama alivyoamrisha. Lakini wakati huo huo ibada hizi pia zinaturekebisha sisi na kurekebisha hali zetu mbaya na hatimaye kuwa ni hali zilizo nzuri. Hii ni funga. Tutachukua dalili moja moja kwa ajili ya kuokoa muda. Tumeshachukua ushahidi kuonyesha sala ni ibada inayorekebisha tabia. Tukachukua ushahidi kuwa siyam ni ibada inayomfanya Muislam awe na maadili mema na asiwe mgomvi, asiwe mtukanaji, na hata akitukanwa asirejeshe tusi. Tukija kwa zaka, zaka yenyewe ulama lugha wanatofautiana baina ya tafsiri yake. Wako waliosema az-zakatu lughatan an-numuwu waz-ziyada, na wengine wakasema az-zakatu lughatan at-tathiru. Zaka kilugha ni utakaso, ni kumtakasa muhusika na kuitakasa mali yake. Lakini zaka pia ni baraka, lakini zaka pia huongeza na huzidisha mali yako. Walidhalika katika aya hiyo hiyo tuliyopata kuisoma katika suratu At-Tauba, Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Khudh, chukua Muhammad, imekuja kwa fi'lu al-amr. Zaka haiombwi, zaka ni lazima kachukue Muhammad, si mali yao, ni mali ya watu maalum waliotajwa katika sura ya 9 At-Tauba aya nambari 60. Suratu Tauba aya nambari 60 imeeleza watu wanane wanaotakiwa kupewa zaka, lakini maa alasaf alshadid muslimu alasr, Waislamu wa zama hizi si wote tunaopeleka zaka zetu kwa watu wa sampuli nane. Sana sana Sheikh Yusuf, leo watu wakitoa zaka ni kuwapelekea ni fukara na masakini tu, watu wawili katika watu wanane, waliopewa ni wachache, waliosalia ni wengi. 9 aya nambari 60, uende ukaangalie watu wanaostahiki kupewa zaka, na kama unatoa zaka hakikisha watu wote wanane hawa unawafikia. Subhanallah. Unajua miongoni mwao kuna nani? Miongoni mwao wenye madeni. Watu wengi wanakufa kwa gahar ya madeni. Kuna watu wasiokuwa na imani mpaka wanakula sumu kwa sababu madeni yamemwelemea. Kuna watu wanajinyonga kwa sababu ya ujinga wao, eti madeni yamenielemea. Na mtu atakayejiua ni motoni moja kwa moja, hakuna kumswalia Mtume katika hili, kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanaosilimu, wanaoingia katika Uislamu wanastahiki vile vile zaka. Lakini leo Waislamu zaka zetu sisi ni kilo 5 ya mchele, kilo 5 ya sukari, debe la mafuta la lita 5. Alhamdulillah, nimetoa zaka. Shekhe wangu, hujatoa zaka bali umetoa futari. Tuangalie zaka ni nini, lengo lake ni nini? Baadhi ya ulama wanasema mpe mtu kitu asihitaji tena, asiwe na shida kwa mwaka mzima. Ndio bei gani unatakiwa kumpa? 2000 za Kenya umetoa zaka. Kule kwetu Tanzania mtu akishagawa 50 50 alfu kwa watu 20, alhamdulillah nimetoa zaka. Umetoa futari, hujatoa zaka. Zaka bado unadaiwa. Zaka mpe kitu mtu ajiweze kujimudu, kujikimu katika maisha yake, ikiwezekana Kwa pesa ulizompa akaanzisha business zake, ikiwezekana mwakani na yeye atoe zaka. Sasa Allah anasema khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, chukua katika mali zao sadaqa. Na zaka kwa lugha ya Qur'ani pia huitwa sadaqa, lakini sadaqa ya hapa inakusudiwa ni zaka. Lengo nini? Tutahhiruhum, ili upate kuwataharisha, upate kuwatakasa. Utakaso na utaharisho manake ni kumsafisha mtu, kumtoa katika uchafu na kumleta katika usafi. Na zaka pia hunaka irtibatun qawiyun jiddan baina zakati wa al-akhlaq, kuna mafungamano makubwa sana baina ya zaka na tabia njema. Katika Suratul Baqara, sikilizeni Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema. Allah anasema, alhamdulillah, leo kulikuwa na mchango hapa kwa ajili ya kuendeleza Markaz Al-Hanafiyah. Sikilizeni watoaji, Allah anasema nini? Allah anasema alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha lahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Hakika wale wanaotoa mali zao katika njia za Allah, baada ya kutoa mali zao hawakufuatisha kile walichokitoa, kujisifu, kujigamba na kusimulia walichokifanya, wala hawatoi maneno ya maudhi. Ukitoa usiseme kama umetoa, na pia usisemange yule uliyompa. Leo kimpa mtu kitu, kwa mfano ndio umempa shekhe kanzu, umeenda zako Arabuni au wapi, ukamletea Sheikh Bahero kanzu, mashallah, siku moja akaivaa kwenye hafla, unamwambia mwenzako, unaona kanzu aliyovaa shekhe ile, nimnunulia mimi ile. Tayari ushaharibu sadaka yako. Sadaka ukiisimulia umeiharibu, na ukimsemanga yule uliyempa pia umeharibu. Allah anasema waliotoa mali zao katika njia ya Allah kisha hawakuhadithia, hawakusimulia, hawakutangaza, hawakufanya maudhi kwa wale waliowapa, lahum ajruhum inda rabbihim, hao wana malipo yao mbele ya Mola wao Allah, na wala hawana hofu wala hakuna huzuni juu yao. Sasa sikiliza aya iliyofuata, qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Maneno yaliyo mazuri na kusamehe ni bora zaidi kuliko sadaka ambayo inaambatana na maudhi na kero. Aya hii yatuonyesha kuturekebisha tabia, tuache tabia zilizo mbaya za kujisifia na kujifakharisha na kuambatanisha sadaka zetu na maudhi. Qur'an nasema maneno mazuri ni bora zaidi kuliko sadaka ambayo mtu akiitoa basi na anamsemanga yule aliyempatia sadaka ile. Al-irtibatat baina al-akhlaqi wal-ibadat, mafungamano yaliyopo baina ya ibada na tabia zilizo njema. Nguzo ya mwisho katika nguzo tano za Kiislamu ni nguzo gani? Ha? Kwani nguzo za Uislamu ziko ngapi? Tano, eh? Mashaallah. Maana alikuwepo Mchaga mmoja kwetu Tanzania anaitwa Mangi.
Mangi ni sifa maalum kwa Wachaga, na Wachaga mkoa wao ni Kilimanjaro. Kaambiwa isee Mangi, nguzo za Kiislamu ziko ngapi? Akaongea Kiswahili cha Kichaga akasema, aisee yategemea na ukubwa wa msikiti. Yaani msikiti ukiwa mkubwa nguzo zitakuwa 10. Yeye akajua nguzo za Uislamu zinapatikana msikitini. Kwa hiyo ala hasabu almasajid, msikiti ukiwa mkubwa nguzo zitakuwa nyingi, msikiti ukiwa mdogo nguzo zitakuwa chache. Sasa nguzo tano ya Uislamu, haji. Qur'ani tukufu imetueleza polis maalum ya ibada ya haji. Allah subhanahu wa ta'ala wakati anaizungumzia ibada ya haji akasema, alhajju ashhurun ma'lumat, hija ni miezi maalum. Faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Yule ambaye haji italazimika kwake ahakikishe anayazingatia haya. Fala rafatha, ukishafika katika viwanja vya Makka umekwisha hirimia ibada ya haji na kuvaa ihramu yako, fala rafatha, asiongee maneno machafu. Na rafath, baadhi ya ulama wakasema asitende tendo la ndoa, kwa nasi ya Qur'ani tukufu, uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum. Kwa neno la arrafath ina maana mbili. Maana ya kwanza ni maneno machafu, maana ya pili ni tendo la ndoa. Sasa Allah anasema yule ambaye haji itawajibika kwake akaenda kutekeleza ibada ya haji, akavaa vazi lake la ihram na akatia nia yake ya haji, fala rafatha, asilete maneno machafu, fala rafatha, asifanye tendo la ndoa hata kama ni la halali, wala fusuqa, wala asilete vitendo vichafu vya kifuska, wala jidala fil hajj, wala asilete mabishano katika haji. Bado hamjapata ushahidi wa kuwa haji nayo hurekebisha tabia zetu Waislamu? Akina mama bado hamjapata dalili? Haji pia inarekebisha tabia za watu. Walidhalika, maudhui yangu leo kwa ikhtisari ya hali ya juu, nimependa niwaambie hunaka irtibatun qawiyun jiddan baina al-akhlaqi wal-ibadat, kuna mafungamano makubwa sana baina ya tabia njema na ibada katika Uislamu, kwa sababu hakuna ibada ambayo tukiifata in deep, hakuna ibada ambayo imeacha kuhimiza na kuwalea Waislamu katika tabia zilizo njema. Hata mabishano katika haji yamekatazwa. Maana yake haji uishi katika tabia zilizo njema na uachane na mambo yote ya kipuuzi. Naam. Al-Imamu al-Bukhari katika kitabu chake cha Al-Adab Al-Mufrad ukurasa 119 na Al-Imam Al-Ahmad katika musnad yake juzu yake ya pili ukurasa wa 303 amepokea hadithi maarufu sana, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Wa astati' an aqula lakum fi hadha al-yawm al-mubarak insha Allah, al-ibada la tanfa' idha kanat akhlaquka sayyi'ah, la tanfa'uka akhlaquk idha anta dhu khuluq sayyi. Sali utakavyosali, shika ibada utakavyoshika, kuwa mcha Mungu utakavyokuwa, uwe hodari, sawama qawama, amka sala za usiku, funga funga zote za sunna, Ayyamul bid hazikupiti, Jumatatu na Alhamis hazikupiti, wafanya khairati mbalimbali. Wallahi kama una tabia mbovu, wallahi kama una akhlaqi mbovu, wallahi kama watu hawasalimiki na ulimi wako, ibada zako hazitokusaidia, bali mambo yatakuwa vice versa siku ya Kiyama. Badala ya kuingia janna utakwenda fi jahannam, waliyadhu billah. Sikiliza hadithi hii ambayo imekuja katika Al-Adab Al-Mufrad na ikaja katika Musnad al-Imam Ahmad. Abu Huraira anasema anna rajulan qala ya Rasul Allah, mtu mmoja alikuja siku moja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasul Allah, inna fulanatan yudhkaru min kathrati salatiha wa siyamiha wa sadaqatiha, mwanamke fulani hodari kweli kweli, anasifiwa kweli kweli, anasali sana, anafunga sana, anatoa sana sadaka, yamtosha matendo haya matatu kumpeleka peponi bila ya hisab. Lakinaha ghaira annaha tu'dhi jiranaha bilisaniha, pamoja na mazuri yake yote, sala zake zote, qiyamul layl, sala za faradhi, an-nawafil, sala za sunna, funga zake za sunna na za faradhi, sadaka zake, yuko mstari wa mbele katika mambo ya khairat, lakini ulimi wake ni mrefu, anamuudhi jirani yake kila siku kwa ulimi wake. Atadruna madha qala alhabib, mnajua kipi alichokisema Mtume Muhammad? Qala hiya fi nnar, hiya fi nnar, huyo ni wa motoni, huyo yuko motoni. Alirtibatat baina alakhlaqi walibadat. Alakhlaq la tanfa'uka dun ibada, walibada la tanfa'uka dun akhlaq. Ibada peke yake haitokufaa ikiwa una tabia mbovu. Hadithi iko wazi, si maneno yangu haya. Na akhlaqi haitokufaa ikiwa huna ibada. Vitu hivi viwili vinatakiwa kuwa kwa pamoja. Kisha sahaba yule akamgeukia Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, wa inna fulana, na kuna mwanamke mwingine akamtaja akasema, na fulani naye yudhkaru min qillati siyamiha wa min qillati salatiha wa min qillati sadaqatiha, lakini fulani swala zake ni chache, haswali sana kama mwenzake. Yani akiswali sala za faradhi, nawafil, sala za sunna qablia na baadia zinampiga chenga, lakini vile vile ibada yake ya funga pia ni chache, si mfungaji sana wa funga za sunna, lakini pia si mtoaji sana wa sadaka. Sadaka anatoa kidogo katika kile kipato chake cha halali, walakin la tu'dhi jiranaha bilisaniha, lakini masha Allah alaiha, mwanamke huyu ana tabia njema, jirani hajawahi kushtaki kwake kutokana na maudhi ya ulimi wake. Atadruna madha qala an-nabii, mnajua kipi alichokisema Mtume sallallahu alayhi wasallam? Qala hiya fil janna, hiya fil janna ma'a taqsiriha wa qillati ibadatiha, pamoja na mapungufu yake katika ibada, ibada zake ni chache, hakuwa hodari kama yule mwingine, lakini kwa kuwa majirani wamemshuhudilia kwamba yeye haudhi watu kwa ulimi wake, Mtume anamwambia huyo ni mtu wa peponi. Lidhalika katika Sahihu Muslim Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, almuslim, almuslim, muislamu wa kweli, almuslim alhaqiqi, muislamu wa kweli, man salima almuslimuna, ni yule ambaye waislamu wenzake wanasalimika na vitu vingapi? Viwili. Man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika na maudhi ya ulimi wake na mkono wake. Hamudhi mtu kwa ulimi wake wala hamkosei mtu kwa mkono wake. Naam, ihdhar lisanaka ayuha linsanu la yaldaghannaka fa innahu thu'banu. Tahadhari ulimi wako ewe mwana wa Adam, usije ukakugonga, kwani hakika ya ulimi ni kama nyoka. Ulimi ni hatari sana kina mama wa Kiislamu. Walidhalik Qur'ani tukufu yaonyesha ulimi namna ulivyokuwa hatari siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama tutakapofufuliwa sote, mzee mzima, sisi wa Tanzania tunamuita mzee mzima. Mnamjua mzee mzima? Ulimi. Mzee mzima atapigwa kufuli. Alyawma nakhtimu ala afwahihim, malizia aya, tukallimuna aydihim watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Leo tutapiga mihuri midomo yao, mikono yao itatupa ushahidi na miguu yao. Walidhalika katika suratu Nur, Qur'ani tukufu ilipozungumzia hadithatul ifki, aya 10 zimeteremka kumtakasa As-Siddiqa bintu As-Siddiq Al-Habiba zawjatu Al-Habib atharu imraa fi hadha al-alam wa ahabbu imraa ila al-Habib, mwanamke pekee aliyempenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya Khadija. Anaulizwa, ayu annasi ahabbu ilaik, ni mtu gani unayempenda mno kuliko watu wote katika ulimwengu huu? Akasema Aisha, mke wangu Aisha. Akaambiwa hatujakusudia wake zako, tumekusudia masahaba wote kwa ujumla. Akasema abuha, baba yake Aisha. Aya 10 zimeteremka katika suratu Nur kumtakasa Aisha radhiyallahu ta'ala anhu wa ardaha, wa la'ana Allahu man la'anaha. Qulu amin. Ndugu zangu, naona wengine mnaandika, nataka nikupe suratu Nur aya nambari. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea akhbari hizi, hatari, ukhatari wa ulimi katika Qur'ani tukufu. Yaliposemwa ya kusemwa kuhusiana na Bibi Aisha, na hii tabia ilikuwepo zama hizo mpaka zama hizi. Zama hizi unaweza kutumiwa clip ya video au ya audio ya vitu ambavyo havistahiki, pengine kashfa kwa mtu fulani, au pengine kuna mtu kafumaniwa, karekodiwa, umerushiwa na wewe unazisambaza. Au unaweza kusikia ukahadithiwa tu, haukuwepo, ukaenda kuzihadithia kana kwamba ulikuwepo. Qur'ani inasema katika suratu An-Nur aya nambari 15, idh talaqawnahu bialsinatikum wa taquluna biafwahikum ma laysa lakum bihi ilm watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Wengine katika nyinyi mkawa mmeyapokea zile kashfa dhidi ya Aisha, mkaanza kuyapokea kwa ndimi zenu na kusambaza kwa vinywa vyenu vitu ambavyo hamuna ilmu navyo, hamuna uhakika navyo, na mkawa mnadhani haya ni mambo madogo sana mnayoyasema kupitia katika ndimi zenu. Wa huwa inda Allahi adhim, ili hali mbele ya Allah jalla fi ulah ni mambo mazito sana. Kwa kina mama wa Kiislamu, tuchunge sana ndimi zetu, tuchunge sana ndimi zetu. Siku ya Kiyama ulimi utapigwa muhuri, mikono itatoa ushahidi, miguu itatoa ushahidi, Mpaka ngozi itaongea kama ilivyokuja katika suratu Fussilat, waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina. Mwanadamu hatoshangaa mikono kusema, miguu kusema, mwanadamu atashangaa ngozi yake kusema. Watasema kuiambia ngozi zao, kwa nini umenitolea ushahidi mbaya leo? Ngozi inamjibu mtu kinaga ubaga bila ya haya. Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Ngozi itasema usinilaumu, si mimi, mimi amenitamsha Allah ambaye anatamsha kila kitu. Kwa hivyo ibada bila ya makarimul akhlaq hazitokufaa. Wa kam min almuslimina fi asrina hadha, na Waislamu wangapi katika zama zetu leo anaweza akawa imam ya ummu nnas, anawaongoza watu fi buyuti rrahman, darsa mbalimbali anazitoa, baada alfajri anasomesha, baada aldhuhri anasomesha, baada alasri anasomesha, baada almaghrib anasomesha, baada alisha anasomesha. Hana holiday, hana mapumziko. Lakin katika darsa zake kusengenya ni kwingi, katika darsa zake ni ta'nun wa qadhfun wa shatmun, ni kutuhumu watu, ni kutukana watu, ni kupaka matope watu, ni kuvunja heshima za watu. Wallahi darsa zake hazitomfaa siku ya Kiyama. Kwa hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwanamke alikuwa sawama qawama, alikuwa akitoa sadaka sana, lakini watu hawakusalimika na maudhi ya ulimi wake. Mtume anasema hiya finnar, huyo yuko motoni. Almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika na maudhi ya ulimi wake na mikono yake. Nataka niendelee kukupa ushahidi mwingine ya kuwa ibada na akhlaq vimeambatana. Kullu wahida tuayid al-ukhra am tuayid athaniya, kila moja humsapoti mwenzake. Na sisi alhamdulillah ni watu wa dalili, na hapa tunakupeni aya na hadithi, si maneno yetu, kwamba ibada peke yake bila ya akhlaq hazitokusaidia, na akhlaq peke yake bila ya ibada hazitokusaidia. Al-akhlaq wal-ibada ma'an, akhlaq na ibada kwa pamoja. Sikilizeni kina mama wa Kiislamu katika Sahihu Muslim kwa nambari 2581, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, أن النبي صلى الله عليه وسلم ذات يوم سأل أصحابه أتدرون ما المفلس؟ Aliwauliza masahaba siku moja, aliwaambia mnamjua mtu muflis? Masahaba wakasema almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Muflis kwetu sisi ni mtu asiyekuwa na chochote. Sisi Wabongo, Sheikh Yusuf, tunasema ni pangu pakavu tia mchuzi. Pangu pakavu tia mchuzi, manake hohe hahe, ana hali ngumu kupita kiasi. Masahaba anasema muflis ni mtu ambaye alikuwa nacho sasa hana, ni mtu ambaye hana dirham, hana pesa, hana mataa, hana chochote. Na wewe hapa sasa hivi ukiulizwa muflis nani, utasema mtu alikuwa tajiri kafilisika, sio? Lakini Mtume Muhammad, sallu ala Muhammad, anawaambia innal muflisa min ummati, sivyo mlivyosema nyie. Muflis ni mtu ambaye hana pesa. La, muflis katika umma wangu, innal muflisa min ummati, hakika muflis katika umma wangu, man yati yauma alqiyama, ni yule atakayekuja siku ya Kiyama bisalatin. Tafsiri Kiswahili kwa Kwa sala, Wasiyamin, atakuja na funga, sio? Wa zakatin, atakuja na nini? Hadhihi thalatha min arkani lislam alkhamsa, haya matatu ni katika nguzo tano za Uislamu. Salah ni ahamu arkani lislam alkhamsa baada shahadatain. Sala ndiyo nguzo muhimu mno katika nguzo tano za Uislamu baada ya shahada mbili, yani tauhid awalan wa baadain ni salah. Kaja na salah shekh, kaja na siyam, kaja na zaka. Hadha in dalla ala shay inma yadullu ala anna fi sahifatihi wujida fihi as-sala was-siyam waz-zaka. Katika sahifa yake imekutwa sala kwa wingi, funga kwa wingi, zaka kwa wingi. Mtu ambaye katika faili lake kuna sala, kuna siyam, kuna zaka, billah alaikum, aina masiruh? Wapi ataenda? Wapi ataenda? Peponi wala la? Sheikh, ni CV kwako, faili lako Sheikh imeandikwa sala, iko sala, iko zaka, iko siyam. Na Mtume anasema awwalu ma yusalu al-abdu yawma al-qiyama an madha? As-sala. Swali la kwanza mtu ataulizwa siku ya kiyama ni sala.
Huyu bwana kaja kwenye faili lake kuna sala nyingi, sala miaka 50 sana kan yusalli, 20 sana kan yusalli, miaka 20 kaswali huyu kwenye faili lake.
Miaka 15 huyu kafunga, miaka 5 katoa zaka. Atakuja mtu na sala na siyam na zaka kabla ya kwenda peponi, pamoja na mazuri alionayo bwana huyu, kumbe ana kesi upande wa pili. Sisi Waswahili wa Tanzania tunasema shilingi na upande mbili. Sheikh, mnazo shilingi mpaka leo nyewe? Shilingi na upande mbili. Kwetu shilingi upande moja kuna bichwa na upande wa pili kuna mwenge. Kama kuna Mtanzania hapa atanielewa. Shilingi ukigeuza kuna picha na upande wa pili picha, sio? Shilingi na upande wa pili. Malaika wakishaona upande mmoja wa shilingi kwa sawasawa, sala zipo, siyam zipo, zaka ipo, yageuzwa shilingi upande wa pili. Wayati waqad shatama hadha, atakuja kumbe kuna watu wamemshtaki kwa Allah, ana kesi ya kutukana. Wangapi leo wanatukana? Anatumia mimbar ya Muhammad ibnu Abdillah, anatukana. Atakuja ili hali ana watu chungu mzima wako kwenye foleni, kwenye koti ya Allah. Ya Rabbi alinitukana, ya Rabbi alinitukana, ya Rabbi alinitukana. Nini hukumu? Wadaraba hadha, anakuja wa pili asema ya Rabbi alinipiga duniani. Mtu wa pili. Mtu wa tatu, wa akala mala hadha, atakuja huku akishtakiwa na mtu aliyemdhulumu mali yake. Ya Rabbi alikula mali yangu kwa dhulma na alinidhulumu, nilimpeleka kwenye koti za duniani, mahakama za duniani, alinishinda, lakini kwenye mahakama yako hakuna dhulma, hapa ni haki tu kwako. Atakuja wangapi? Wanne. Atasema waqadhafa hadha, alimsingizia huyu. Tegeni masikio nyinyi mabingwa kusingizia watu. Kusingizia mnajua Sheikh Yusuf kusingizia hivyo hivyo, eh? Tegeni masikio nyinyi mabingwa kusingizia watu. Tegeni masikio nyinyi wazushi wenye kuzua mambo. Tegeni masikio nyinyi wenye kuzua uongo. Fulan kadha wa allan kadha. Unawapaka Waislamu wenzako matope. Tuattil sum'ata almuslimin, unataka kuharibu sum'a na hishma ya Waislamu wenzako. Wewe ni muflis siku ya Kiyama. Haya yameandikwa na Allah fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa. Allah anasema katika suratu Taha, vyote hivyo ameviandika katika kitabu ambacho hakipotei wala Mola wako hatosahau.
Atakuja wa mwisho atasema wasafaka dama hadha, ya Rab, duniani mimi kifo changu sababu ni huyu aliniua. Wauaji na wao watege masikio. Awwalu ma yuqda baina alibadi yawma alqiyama fi ddima, kesi ya kwanza kabisa ambayo Allah ataisikiliza na kuihukumu siku ya Kiyama ni kesi ya umwagaji wa damu, kesi ya mauaji. Wauaji siku ya Kiyama hamuna salama, na kila aliyeuawa siku ya Kiyama atakuja na damu yake ikichuruzika, utadhani kafa leo. Anamshika yule aliyomuua sehemu zake hizi, anamburuza katika mahakama ya Allah, anamwambia ya Allah, ya Rab, hadha alladhi qatalani fas'alhu bima qatalani, huyu ndio aliyeniua mimi duniani, muulize kwa nini kaniua. Sasa mtu atakuja na a'mal kabira dakhma jiddan, mtu atakuja na sala, atakuja na siyam, atakuja na zaka, lakini min janib akhar atakuja akiwa ana kesi chungu nzima ya kuwakosea watu. Ataletwa yule aliyemtukana, atasema alinitukana. Wewe watukana na waondoka zako na kuomba kumwomba radhi hutaki. Dawa yako ili usiwe muflis, kamtake radhi kwamba nilikutukana, nilikuvunjia heshima sana na nisamehe kwa ajili ya Allah. Na wewe aliyekuomba msamaha msamehe kweli. Lakini sisi tuna lugha zetu za Kitanzania tunasema na ukikomaa, ukisema nakomaa hivyo hivyo siwezi kujiangusha nikamwomba radhi, komaa tu, utakoma siku ya Kiyama. Sasa ataletwa aliyemtukana. Vipi shekhe wangu Sheikh Sharif, vipi Allah atahukumu? Si huyu kaja na mlima mzima wa sala, sio mlima mzima wa siyam, mlima mzima wa zaka. Milima hii shekhe inapuputika yenyewe, huchukuliwa thawabu zake, atapewa yule aliyemtukana ala qadri sabbihi wa shatmihi lahu, kadri ya vile alivyomjeruhi na kumtukana na kumudhi, thawabu zile zina momonyoka zenyewe. Anakuja wa pili mbele, ya Rabbi alinipiga, naye zitamegwa, anapewa yule aliyempiga. Atakuja watatu, ya Rabbi alinidhulumu mali yangu, zitachukuliwa, anapewa. Mtume anasema fa in faniyat hasanatuhu, kwanza anasema fayukhadhu hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, huchukuliwa huyu mema yake na kupewa huyu. Fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi, ikiwa mema yatakwisha kabla ya hukmu ya Allah kupita, bado angali wako watu wanadai. Huyu anadai, ya Rabbi alichafua heshima yangu na alinitukana, alinipaka matope sana. Kuna watu wanasingizia shekhe bila ya aibu, subhanallah. Yani mtu anaweza akazua uongo shekhe, macho makavu, hata haya hana, subhanallah. Sasa yule uliyemsingizia vitu chungu mzima, ukamtia doa, jamii inamuona mwizi, jamii inamuona kahaba, jamii inamuona hana maana kwa sababu ya uhodari wa wewe maneno yako na meseji zako. Atakuja pale mbele ya koti ya Allah, wewe na yeye. Katika Sahihu Muslim Mtume anasema inna ahadakum sayukallimu rabbahu bila turjuman, hakika ya mmoja wenu atamsemesha Mola wake bila ya mkalimani. Ya Rab, alinipaka matope, wa anta a'lamu minni bihi, na wewe wajua zaidi, malaika wako umeandika kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Sasa thawabu zimeisha, mlima wa swala, uhodari wako, sunna nyingi, qabliya, ba'diya, qiyamul layl, masha Allah alaik. Uso wako ukiona shekh, sijda kubwa kama kitumbua cha Bakarani, lakini haitokusaidia shekhe wangu. Una kesi na watu, una kesi na watu. Wapika vitumbua nisamehe jamani, kama wapo.
Anasema mema thawabu zikimuishia wakati watu wa kumdai bado wako pale mahakamani, ukhidha min khatayahum la ilaha illa Allah, zitachukuliwa madhambi yao wao. Sasa wao hawatopewa nini? Hawatopewa thawabu, lano thawabu zimefanyaje? Kwa bwana mkubwa zimeisha, kwa hodari hu duniani zimeisha. Zitachukuliwa madhambi yao, watapunguziwa mzigo wa madhambi wao. Faturihat alayhi thumma turiha fi nnar. Allahumma sallim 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 ya Rab. Mtume anasema huu ndio muflis. Sasa angalia ibada bila ya akhlaqi, wewe ni muflis siku ya Kiyama. Walidhalik hunaka irtibatun qawiyun jiddan baina al-akhlaqi wal-ibadat. Na hili lazim turakiz sana katika hili, kwa sababu si wengi wanaojua ya kuwa ibada lazima iambatane na tabia njema. Miongoni mwa ahdaf za ibada, malengo ya ibada, kukurekebisha wewe, kukutoa katika hali iliyo mbaya na kukupeleka katika hali nzuri. Mimi ninashangaa siku zote utamkuta kijana wa Kiislam, taban nawazungumzia wanaume wenzangu, sijui habari ya wanawake. Kijana utamkuta kana dai' shai' dalun min auladi suq, mtoto wa mtaani alikuwa. Rabbil alamin kampa hidaya, kaingia kwenye dini, kaanza kuweka ndevu, kaacha kuvaa majinzi yake, kaanza kuvaa makanzu. Tabia zake zina change, hamna mwema kuliko yeye, hamna mcha Mungu kuliko yeye, mafish ahsan mithlo, hakuna mzuri zaidi yake yeye. Khalas, kashaongoka na ataingia peponi 100%. Allah subhanahu wa ta'ala atawabeza wale watu wengine. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'mina tabtaghuna 'arada alhayati ad-dunya wa 'inda Allahi maghanimu kathira kadhalika kuntum min qabli famanna Allahu alaykum. Wala msiwambie watu mliokutana nao wakakupeni salam, usimwambie sitaki salamu yako, wewe ni muovu. Kwa nini? Hata nyinyi zamani mlikuwa kama wao. Message hii iende kwa kila aliyepata hidaya. Hanian lakum bil hidaya, hongereni sana kwa hidaya. Allah amewaongoa, amewatoa katika dalala akawaleta katika hidaya na nur. Huko mlikoingia ndio mnatakiwa kujirekebisha zaidi, na si kutembea ufunguo wa peponi kwenye mfuko wako kwamba wewe una guarantee ya kwenda peponi moja kwa moja. Kina mama, bil ikhtisar tunajumuisha, ondokeni na kitu kimoja tu. Kuna mafungamano makubwa sana baina ya ibada na akhlaq na tabia njema. Tukitaka kuijenga jamii yetu hii, mujtamaa yetu hii, katika janib ya ibada, tuhakikishe kwamba ibada ziwe na athar kwetu sisi. Ikiwa ibada kwako haina athar, haina taathira, hakuna changing katika ibada zako, wewe ndo yule yule, tabia zako bado mbovu, bado wasengenya, bado watukana, bado wazua maneno, bado bado mengi. Sali utakavyosali, ibada zako siku ya Kiyama itakula kwako, wewe ni muflis. Kama zitakubalika, watapewa wenzako uliowadhulumu na kuwakosea kwa sababu ya tabia zako mbovu. Innama al-umamu al-akhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Umma hujulikana kwa tabia njema, umma husifika kwa tabia njema. Akhlaqi zikiondoka, na nyinyi mmeondoka. Yani akhlaqi zikifa bora na sisi tufe. Tuko pamoja? Walidhalik, kwa kuhitimisha, Rasul sallallahu alaihi wasallam katika sahihu ya Ibn Hibban ameleta hadithi ya ajabu sana. Kaahidi nyumba tatu peponi. Nyumba ngapi kina mama? Tatu. Akasema ana zaimu baitin, wa fi riwaya ana zaimun bi baitin. Zaim katika lugha ya Kiarabu unaweza kawa ni kiongozi hodari, lakini inaweza ikawa pia ni mdhamini. Imekuja katika suratu Yusuf, wa ana bihi zaim. Mtume anasema mimi ni kafil, mimi ni mdhamini wa nyumba ambayo fi rabadil janna, nyumba iliyopo kando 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 mwa pepo, pembezoni mwa pepo. Anasema
Umesema kafili, sio kafili Tanzania ni kafiri ama
Tanzania
kafili, sio kafiri.
kwa lam
Kafiri.
kafiri
Lakini nyinyi msema kafili.
kafili.
Basi wabainishie kafili, watu wajue maana yake mdhamini.
Sheikh Yusuf Mchokozi,
Wasijue
Sheikh Yusuf Mchokozi mwaka juzi tulikuwa naye Amerika katika kongamano pale Minnesota, aliwaambia jamani, Sheikh Kishki mimi ndugu yangu, rafiki yangu, lugha zao wa Tanzania ni kuombaomba. Kwa hiyo kiomba sema jamani, naomba msije mkafiri anaomba pesa zenu, ni lugha zao tu. Hata akitaka kumwacha mke Mtanzania anasema mke wangu naomba nikuache.
hiyo kafili dharuri tafsiri.
Sasa nasema Watanzania huwa tunapenda kila kitu kuweka ai, sio? Sema kafil, kafili. Sasa nasema mbona uongei Kitanzania husemi kafili?
No, wasije wakafahamu kafiri.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mimi ni mdhamini wa nyumba ambayo ipo kando kando mwa pepo. Hapa Mombasa mashallah kuna bahari, sio? Mtu ambaye ana nyumba yake baharini kabisa, mnamchukulia mtu aina gani? Tajiri. Wewe leo ukipewa plot pembezoni mwa bahari utakubali, utakataa? Naye ni mtu, watu wote wanaokaa pale baharini, manake mashaallah alaihim, sio? Mtume anasema mimi nadhamini nyumba iliyokuwa pembezoni mwa pepo. Nani anaitaka nyumba hii? Anaitaka nyumba hii anyanyue mkono. Nimekuulizeni nani atamani plot karibu na bahari hapa za Mombasa? Mmesema kila mmoja anatamani. Sasa nani anatamani nyumba pembezoni, kando kando mapepo ya Rahman? Nani? Allah turuzuku nyumba zake. Mtume anasema ana zaimu baitin fi rabatil janna, mimi ni mdhamini wa nyumba ambayo ipo kando kando kabisa mwa pepo. Liman taraka almiraa wa in kana muhiqa, kwa yule mtu ambaye ataacha mabishano. Almiraa ni mabishano, lakini Kimombasa miraa ni gat, sio ama sio? Mtume anasema hii nyumba ambayo ipo kando kando mapepo ninamdhamini, dhamana ni mimi, mtu ambaye ataacha tabia ya kubishana, hata kama baadhi ya vitu anavyobishania ni vitu vya haki. Kwa nini? Kwa sababu athar ya mabishano, matunda ya mabishano ni ugomvi. Hakuna mabishano mwisho mkaelewana, mtagombana tu. Kisha akasema wa ana zaimu baitin fi wasati aljanna, na mimi Muhammad nadhamini tena nyumba iliyopo katikati ya pepo. Sasa niambieni, mliochagua kando kando, mtabakia kando kando au mnataka katikati? Mshahama eh? Mashekh kweni mashahidi bwana, kina mama wanahama bwana, umeacha kando kando, haina maana tena kando kando, sio katikati ya pepo. Anasema wa ana zaimu baitin fi wasati aljanna, nami Muhammad ni mdhamini wa nyumba ambayo ipo katikati ya pepo. Liman taraka alkadhiba wa in kana maziha, Kwa yule atakayeacha kusema uongo, nyinyi mnasema urongo, hata kama anafanya mzaha. Na waongo ni wengi sana katika Waislamu wa zama hizi. Mtu anaswali sala tano, Sheikh, muongo. Sisi kwetu tunasema fiksi, yani ukisema fulani fiksi kweli kweli, manake muongo nambari moja. Na anaswali sala tano, Sheikh, na anafanya mambo ya kheri, Sheikh, lakini muongo. Na Allah anasema katika suratu Tauba, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini mcheni Allah, kuweni pamoja na wasema kweli. Na akasema katika suratu Nahli, innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayatina, hakika si vinginevyo wanaosema wanaozusha uongo ni wale ambao hawaamini aya zetu. Kwa nyumba ya katikati mmehama kando kando, kina mama mkaja katikati. Katikati ukitaka mtume akudhamini, usiseme uongo katika maisha yako, usimzulie mtu uongo. Ushasema uongo, maisha yako ni uongo, nyumba ya katikati umeikosa. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ana zaimu baitin, na mimi Muhammad ni mdhamini wa nyumba ambayo fi a'la aljanna, nyumba iliyopo. Nasahihisha aya niliyoitaja katika sura An-Nahli. Allah anasema innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah, hakika si vinginevyo wanauzua uongo, wenye tabia kusema uongo ni wale ambao hawaamini aya za Allah. Mimi nimesoma biayatina, lakini usahihi ni biayati llah. Sasa Mtume anasema yuko nyumba a'la aljanna, daraja ya kwanza ya janna, ni first class. Mtahama au mtabaki katikati? Waliohama mkono hivi tuone. Mashekhe nani mnahama au mko kando kando nyi baharini pale nje? Kwanza kuna mtu yupo kando kando mpaka sasa hivi? Tuko katikati eh? Mmebaki katikati? Nenda juu. Waislamu wa zama hizo wanapenda raha. Haya, twendeni juu tukaangalia Mtume anasemaje. Wa ana zaimu baitin, na mimi Muhammad ni mdhamini wa nyumba ambayo fi a'la aljanna, iko juu kabisa ya janna. Liman hadha ya Rasul Allah, kwa ajili ya nani? Wallahi hamwezi amini. Liman hasuna khuluquhu, liman hasuna khuluquhu, kwa yule ambaye tabia zake zitakuwa ni njema. Alirtibatat baina alakhlaqi walibadat, tazameni mafungamano makubwa yaliyopo baina ya ibada na tabia njema. Ukimwona mtu amefuzu upande wa ibada, hajafuzu upande wa akhlaq, hana akhlaq, hana tabia, akipanika, akikasirika, domo lake ni choo, anasengenya, anasingizia, anaapa uongo, anaharibu heshima za watu. Huyo ni muflis siku ya Kiyama. Yote anayoyafanya anawafanyia watu. Sual, na suali hili atakayenyanyua mkono hivi, wallahi nitampa zawadi hapa hapa. Ukifanya hivi tu, hata mashekhe, ngoja nisiulize basi suali nauliza, atakayetamani jibu swali hilo ninachokisema, atakayetamani afanye hivi. Sijasema bado. Ni nani katika nyinyi anatamani yale yote aliyoyaingiza katika akaunti yake ya akhera, siku ya Kiyama baada ya kufufuliwa akapewa kitabu chake, iqra kitabaka Soma aya kabla yake, sema aya kabla yake, wayunshiru lahu la ha?
Alzamna
Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nahshuru lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Utapewa kitabu chako kimefunguliwa, ukitazama resulti zako, masha Allah, sala zako zipo, sadaka zako zipo, da'wa zako zipo, umesilimisha watu, imeandikwa alimsilimisha mtu, hidaya umefanya watu, Allah akawaongoza kupitia wewe, zaka iko, haji iko, umra iko, lakini vyote hivyo baadaye unakuja kupata majibu si ya kwako uliwafanyia watu. Nani anatamani kuwafanyia watu siku ya Kiyama? Anyanyue mkono mtu, nampa zawadi. He. Nani anatamani kheri zote anazozifanya leo zote hapa akhera zichukuliwe na watu?
hakuna
Yupo? Yupo? Kama hayupo, basi zingatieni mambo haya. Mambo mangapi? Matano yanamfilisi mtu siku ya Kiyama. Jambo la kwanza kutukana, jambo la pili kupiga, jambo la tatu kuua, jambo la nne
kuzusha.
kuzusha, kumsingizia mtu, unamzulia uongo, tuhuma, unamtuhumu mtu. Jambo la mwisho kula mali ya mtu kwa haramu. Kama una akili Muislam, popote pale ulipo, zingatia haya. Vinginevyo fanya kheri zako, tukana watu, wazushie watu uongo, wasingizie watu vitu vibaya, kula mali za watu, piga watu, tukana watu. Yaumul qiyama utaambiwa yote hayo umeyafanya wewe, lakini ulimfanyia Sheikh Yusuf na anapewa Sheikh Yusuf. Na sidhani kama wewe kwenye akaunti yako ukiongezewa vitu kama ya Rabbi nimesamehe, akaunti yangu iko full, sitaki. Hapana, kila mtu anatafuta nusu ya hasana siku ya Kiyama, nusu ya hasana siku ya Kiyama. Mtu atamkuta mama yake mzazi katika mizan, mama anaambiwa leta kipande nusu ya jema ingizwe katika mizani yako, mema yawe makubwa kuliko madogo, kuliko maovu. Mama ataomba kwa mtoto wake, nipe nusu ya hasana. Mtoto asema ya umma, mimi mwenyewe nimekwama, nimeambiwa tafuta hasana moja. Walidhalika watu wa tauhid wanaambiwa huna hasana wewe, huna jema. Asema sina. Bala inna laka indana hasana. Allah anamwambia wewe mtu wa tauhid, umesahau wewe unalo jema lako kwetu sisi. Vimelingana mzani bwana, 50-50. Sema ya Rabbi, sikumbuka, kumbuka labda kuna jema umesahau, malaika wangu umesahau kuandika. Adhalamaka katabati alhafadhatu alkiram, waandishi wangu wamekudhulumu, hii vitu walivyoandika sawa si sawa? Ya Rabbi kweli. Yauma yatadhakkaru linsanu ma saa, kumbukumbu zako zitakuwa kama shab. Sasa hivi tunasema duniani sina ugonjwa kusahau, kumbukumbu zangu dhaifu. Akhera kumbukumbu zako yani kama ni chaji ni full. Kisha Allah anamwambia unalo jema umesahau wewe. Italetwa kitambulisho bitaka imeandikwa la ilaha illa Allah. Ataambiwa hii ndio hasana yako, pamoja na maovu ulionayo, lakini ulikuwa unampokesha Allah, hukumshirikisha Allah katika maisha yako. Atawekewa katika mizani yake upande wa hasanat. Sema ya Rabbi, hichi kiwaraka, hii kipande cha karatasi kinasaidia nini? Anaambia tulia wewe. Kikiwekwa tu thawabu zitakuwa nzito na nyingi kuliko madhambi, na atapelekwa peponi. Mada yangu inshallah muwe mmenielewa, mashekhe wamenielewa zaidi, na pengine wangefikisha wao wangefikisha vizuri zaidi kuliko mimi, lakini hii ndo Allah amenipa taufiq, na saa 10 imeshafika. Ondokeni na ujumbe huu kwamba kuna mafungamano makubwa baina ya ibada zote katika Uislamu na tabia njema. Ibada Haitofaa bila ya tabia njema, bila ya akhlaq. Akhlaq nayo haitafaa ikiwa hauna ibada. Yani mtu una akhlaq njema, unasaidia watu, hutukani watu, mkarimu, watu hawakuzungumzi vibaya, kila mtu anakusifia, lakini huswali. Hapana Sheikh, utaenda motoni pia. Vyote uwe navyo. Na zama hizi akhlaq tunatakiwa kuwa nayo zaidi, lianna kul wahid yusalli, kila mmoja anaswali na kila mmoja anafanya ibada, lakini sisi taksir yetu imekuwa ni min nahiya au min janib al-akhlaq. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyorekebisha tabia zetu katika ibada, arekebishe mwenendo wetu katika tabia. Allahumma ahsin akhlaqana, Allahumma hassin akhlaqana, Allahumma ruddana ilayka raddan jamila, Allahumma ruddana ila dinika raddan jamila, Allahumma ruddana ila kitabika wa sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam raddan jamila. Allahumma jannibna an nakuna min almuflisina yawma alqiyamah. Allahumma ihdina wahdi bina, Allahumma ihdina wahdi bina. Allahumma innana zalamna anfusana dhulman kathira wala yaghfiru adh-dhunuba illa anta fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin. Allahumma jammilna bil afiya was salama, Allahumma jammilna bil afiya was salama. Ya tabiban bitibbihi yatadawa kullu dhu saqamin fa ni'ma at-tabibu. Allahumma laqad ajaza at-tabibu fadawina, Allahumma laqad ajaza at-tabibu fadawina, Allahumma laqad amma al-amradu fanajjina, Allahumma laqad amma al-amradu fanajjina. Allahumma yassir, Allahumma a'ti kullan minna mas'alatahu, Allahumma yassir lana umurana, yassir lana kulla asir, fa inna taysira kulli asirin alayka yasir. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'ti munfiqan khalafa, Allahumma wahdi mumsikan ya arhamar rahimin. Allahumma irfa' markaz al-hanafiyya والقائمين عليه، اللهم احفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ومن فوقهم، ونعوذ بعظمتك جميعا أن نغتال من تحتنا. اللهم من أيدهم فأيده، ومن ساعدهم فساعده. اللهم من تبرع من أجل هذا المركز المبارك اللهم زد له ولا تنقصه، بارك له وبارك لوالديه يا أرحم الراحمين. كما جمعتنا في هذا المركز الحنفي المبارك اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
لا لا wacha, kuna swali dharuri jiddan
Naam.